Kama sisi tusiende kinyonge, lakini kwa swala la uzoefu au combination au watu kupata uzoefu, timu bado, wageni wale wamekuja, tuendelee kuwaona kama wamekuja kwa vile. Mimi nafikiri wakishazoea habari ya Dar es Salaam, habari ya Yanga Afrika, kuna hatari kubwa sana mji hapa tukakimbia. Kuna hatari watu wengi mjini wakakimbia kulingana, maana sisi kilichotokea jana ni kwamba tulikuwa tunatafuta mafaili ambayo Yanga alikuwa nao vipindi vitatu vinne vya nyuma. Mtu akiingia goli 5, 6, 7 anapigwa kwa kawaida. Lakini vilipotea vipindi vile kwa kipindi kirefu kidogo. Kwa hiyo jana mwalimu ambaye faili lake ameanza kufungua ukurasa ule. Kwa hiyo tunaamini sasa zile 5 5 6 6 zimeshaingia, kila mtu ajiandaa kuzikoga. Hatutaki kusikia Yanga anaiba, anaharibu timu, Yanga anaharibu ligi, Yanga mchawi, hata kusikia. Watu wajipange, Yanga iko bora kutokana na usajili ambao tumeufanya dirisha dogo.
Unafikiri Pedro sasa ameshaonyesha makucha yake kwenye kikosi cha Yanga?
Pedro bado hajaonyesha, ndio anawatambulisha kwamba kuna kitu hiki. Ndio maana tunaambia watu wakae mkao wa kula. Watu waendelee kunywa supu, nyama ziko chini, kazi kubwa inafuata.
Ngamia zitaendelea.
Ngamia zitaendelea na watu waendelee kupata sherehe kila wakati. Tunaamini kwamba kila game kwetu kwa finali na kila game kwetu kwa sherehe. Kwa hiyo tunaendelea na sherehe, supu nyingi Jangwani. Tumeanza rasmi jana, mtu kala 6 o au 6 o'clock, mambo yameanza. Tuko kileleni ya ligi.
Kwa hiyo unataka kusema mwendelezo huu kwa kila mtu atakayepita na Yanga Africans lazima amle kichapo hicho.
Sisi tumeamua kwa sababu tumesema katika ligi ya NBC kuna timu 15 ukitoa sisi. Sawa. Kwa hiyo tunaamini kila mmoja amejipanga kwa aina yake na kila mmoja ana matamanio ya kufika juu, aidha kuchukua kikombe ama kufika nafasi za juu. Sasa lazima sisi tucheze, si kwa kujivunia sisi na goli vipi. Tunajivunia tucheze kwa tunahitaji kulinda heshima nchi hii kwa maana ya ubingwa tetezi na kutetea kombe letu msimu tena. Na tumejipanga vizuri, tunaamini kila anajipanga. Lakini hao chini wa level yao watakutana na level yao. Yeah.
Hapo kwenye mashindano ya ligi unamtamani nani ukutane naye ili muadhibu kisawasawa?
Mimi bwana nimejipanga kwa watu 16, 15. Lakini atakayejipendekeza kuna mmoja anamwandaa vizuri sana kwa sababu amenikimbia Mapinduzi na mtaka hapa. Na hizi salamu zilikuwa kwake. Ndio maana nasikitika kwa sababu vijana wameingia haikuwa ngoma yao. Ile ya dhama iwakuta basi watusamee au ndio mpira, lakini sisi tumehitaji mmoja mai wetu. Huyo ndio tumehitaji sisi. Na tumemwandaa dozi nene sana. Ajiandae kwa hivyo kuna 10 zinakuja.
Lakini majirani wanasema wao hawataki kucheza na Young Africans. Wanasema wanaweza kuipa dozi ya juu zaidi.
Wanajua kwa sababu wao wako tayari wakutane na kifo, kukutana na Yanga Afrika. Kwa hiyo wanajua, mashabiki wao wanafahamu, viongozi wao wanafahamu, lakini timu yao nzima inafahamu kukutana na Yanga msimu huu ni gharika kubwa na aibu tele. Unajua ukifungwa na Azam maneno yataishia miezi miwili mitatu. Ukifungwa na Yanga au na Simba ni mpaka mkutane tena msimu ujao. Umeelewa? Kwa hiyo inakuwa inakaa muda mrefu sana. Kwa hiyo sisi wanajua msimu kukutana na Yanga wanabali kubwa, ndio maana wajitahidi kila njia kujivunja wakutane na Yanga msimu huu.
Lakini watakuja tu.
Kwa sababu ratiba inataka wakutane na sisi, wao watakutana na sisi na utakiona mwandishi. Unajua kuniambia habari yake bwana Saumu yangu ulizungumza yametimia. Mtu anakula 10. Haiwezekani tukawacha salama.
Lakini Salumu, Young Africans wanatarajia kusafiri kesho kwenda Misri mjini Cairo.
Ndio.
Mchezo wa dhidi ya Al Ahly kutokea pale Misri. Kwenu nyewe unakiona kikosi kinaweza kwenda kutoboa mbele Al Ahly majanti wa Afrika?
Sisi tunaamini kikosi chetu baada ya kukiboresha kinakwenda ushindani mkubwa sana. Na kwa sababu mashindano makubwa, ile ni klabu kubwa, ni klabu ambayo tunakwenda tukaiheshimu, lakini tunaamini sisi tunapokuwa ugenini tunakuwa free zaidi. Tunakuwa na uwezo mkubwa sana wa kumiliki mpira. Na mimi nahakikishia mwandishi, tunakwenda kuchukua pointi 3 ama pointi 1 pointi nyumbani.
Una hakika kwenda kuchukua pointi 1 ama 3 mbele Al Ahly Majanti kutoka pale nyumbani, na wagumu kutoa pointi wakiwa nyumbani.
Naam. Ukumbuke kama wewe unakuwa mgumu kutoa kwako, hata mwenzio atakuwa mgumu kutoa kwake. Lakini mchezo wa mpira ni mchezo wa wazi. Kila mmoja atauona na kila mmoja ana juhudi binafsi, kuna kulinda na kushambulia. Sisi kama Yanga Afrika tunaondoka kesho tukijua dhamira yetu kwenda kutafuta pointi 1 kama tulikuwa tumekosa 3. Na hiyo utathibitisha siku tarehe 23.
Tarehe 23.
Tarehe 23 utaaminisha na utawewe utaridhika na hii nilichokuambia, tutakutana hapa tena kuzungumzia habari hiyo. Tunaamini kabisa. Al Ahly wa kawaida sasa, ndugu yangu Al Ahly.
Kwa kawaida sana Al Ahly. Al Ahly walikuwa kipindi hicho. Yanga ilikuwa mbovu wakati huo. Hiyo tunazungumzia Waarabu wenyewe kwa wanachachawa. Wameambiwa tena na Yanga Afrika. Wanapambana wanaangalia. Jana mtu kala sita, wameona huko walipo. Wanaanza kuangalia nini itakuwa vipi. Tunaamini kikosi chetu kipo tayari kupambana na mtu yoyote anayekwenda kushindana na Yanga Afrika.
Kwa hiyo wanaenda kukutana na mabeki wa AFCON.
Naam.
Ya Yanga Afrika.
Kwa sababu kuna watu wa AFCON na kuna watu wa AFCON. Huku mtu Tabaka akamuuliza Osimhen, anajua Osimhen habari yake wa Nigeria.
Au Bakari Nondo.
Au Bakari Nondo Mwamnyeto. Hilo captain la kimataifa, beki la kimataifa hilo. Umeelewa? Kwa tunaamini kabisa sisi hata wao wenyewe huko walipo wanashindwa kujua wanakuja kukabili Yanga vipi. Wana kazi kubwa ya kufanya. Sisi ni Yanga na tunakwenda kwa ajili ya mashindano makubwa CAF Champions League kuhakikisha tunapata pointi 3 ama 1. Lazima turudi nayo. Kufungwa ni no.